Mahakama ya wilaya Kigoma imetupilia mbali pingamizi la serikali dhidi ya shahidi wa tano katika shauri la uchaguzi lililofunguliwa na mwanachama wa ACT Wazalendo Lovi Lovi. Lovi ambaye katika chaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 alikuwa mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wa mtaa wa Geza Ulole, kata ya Gundu, halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, amefungua shauri hilo kupinga matokeo nua mwenendo wa uchaguzi huo. Wajibu maombi wadaiwa katika shauri hilo ni mgombea wa nafasi hiyo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM aliyetangaza kuwa mshindi Hassani Mashoto. Majibu maombi wengine katika shauri hilo ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa mtaa wa Geza Ulole ambaye ni mtendaji wa kata ya Gundu na msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji ambaye ni mkurugenzi wa manispaa hiyo. Katika shauri hilo linalosikilizwa na hakimu Katoki Mwakitalu, Lovi anaiomba mahakama itamke uchaguzi huo ni batili kwa madai haukuwa huru na haki kutokana na ukiukwaji mkubwa wa sheria na utaratibu wa uchaguzi. Katika mwendelezo wa usikilizaji wa shauri hilo, mwana sheria na mwakilishi na mawakili wa serikali wameibua pingamizi dhidi ya shahidi watano wa upande wa mwombaji wakiiomba mahakama asiruhusiwe kutoa ushahidi. Pingamizi hilo limeibuliwa na wakili wa serikali Mkama Msalama akidai wakati shahidi wanne akiendelea kutoa ushahidi, shahidi huyo alikuwa amekaa karibu akisikiliza, na kwamba pia mwombaji katika shauri hilo Lovi alikuwa akitoka nje mara kwa mara na kwenda kuongea na shahidi huyo watano kilichokuwa kinaendelea. Pingamizi na hoja za mawakili Msalama limepingwa na wakili mwombaji Emmanuel Msasa akisema wakili huyo wa serikali amesema uongo mahakamani. Wakili Msasa amedai mahali anapokuwa amekaa wakili Msalama hawezi kuona alilokuwa shahidi alilokuwa amekaa shahidi. Kuhusu hoja kwamba mwombaji alikuwa akienda kuongea naye, anadai si kweli, maana wakili huyo hakusema hicho mwombaji alichomweleza shahidi huyo, ili mahakama ipime kama kinahusiana na ushahidi huo na ione kuwa hastahili. Pia wakili Msasa amedai wakili huyo wa serikali hajataja hata kifungu cha sheria ya ushahidi kinachokataza hilo, na akaiomba mahakama ione kuwa pingamizi hilo halina mashiko. Wakili Msalama katika kujibu hoja za wakili Msasa alidai wako mawakili wanne wanaowakilisha wajibu maombi wa pili na watatu, na kwamba mahali walikokuwa wamekaa shahidi huyo alionwa na wakili wenzie Steven Kimaro. Amedai wakati shauri linaendelea wakili Kimaro alinyanyuka mara tatu na kwamba ndiye aliyemuona hoja ambayo imepingwa na wakili Msasa kuwa ilikuwa hoja mpya, kwani hakuwa amesema awali. Hakimu Mwakitalu baada ya kusikiliza pande zote katika uamuzi wake amekubaliana na hoja za wakili Msasa wa mwombaji akisema kuwa pingamizi hilo halina mashiko. Hakimu Mwakitalu amesema hakuna ubishi kuwa mahali walilokuwa amekaa wakili Msalama hawezi kuona mtu aliyekuwa amekaa kwenye benchi nje ya chumba kilichokuwa kinasikilizwa shauri hilo. Hoja kwamba si yeye aliyemuona mwombaji akizungumza na shahidi bali ni mmoja wa mawakili wenzake hakuweka wazi hoja za msingi, na kama ni wakili mwingine ndiye aliyewaona ni kwa nini hakuweka pingamizi yeye mwenyewe. Hivyo pingamizi hili linatupiliwa mbali. Baada ya uamuzi huo, shahidi huyo ameendelea na ushahidi wake akiongozwa na wakili Msasa. Amesema katika uchaguzi huo Hamisi mwenye umri wa miaka 36 ameendelea na ushahidi wake mpaka mwisho. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imepanga kesho Jumanne Februari 18, 2025 kutoa uamuzi wa mapingamizi ya serikali katika mashauri ya uchaguzi yaliyofunguliwa na chama hicho uliotarajiwa kutolewa siku ya jana kuhusiana na mawakili wa serikali kumkataa hakimu aliyesikiliza shauri hilo Mawili Ana Kaungu.
Mashauri hayo ni kati ya mashauri 51 yaliyofunguliwa na ACT Wazalendo kote nchini katika mahakama ya wilaya mbalimbali kupinga matokeo na mwenendo wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika Novemba 27, 2024. Katika halmashauri hiyo, chama hicho kinalalamika kugubikwa na kasoro nyingi za ukiukaji wa kisheria na taratibu za uchaguzi zinazofanya kutokuwa huru na haki. Mashauri hayo yamefunguliwa katika wilaya ya mikoa mbalimbali zikiwemo Temeke, Lindi, Ilala, Momba, Mkuranga, Hafia, Kigoma na Kibiti. Katika mkoa wa Kigoma, chama hicho kilifungua jumla ya mashauri 13 huku manispaa ya Kigoma Ujiji kikiwa na kufungua mashauri 9. Awali serikali iliibua mapingamizi ya awali dhidi ya kesi karibu zote zinazoendelea kusikilizwa Kigoma, wakiomba mahakama iyatupilie mbali bila kuyasikiliza walalamikaji wa msingi wa hoja za malalamiko hayo kutokana na sababu tofauti tofauti za kiufundi. Hata hivyo, ni mashauri matatu tu yaliondolewa kwa mapingamizi hayo, lakini mengine yaliyopangua na sasa yako katika hatua kati ya usikilizwaji wa hoja za msingi wa malalamiko ya waombaji. Kwa mujibu wa wakili Msasa, hayo mashauri matatu yaliyotupiliwa mbali yameridhika na uamuzi wa mahakama. Katika mashauri mawili wanayafanyia marekebisho ya kasoro zinazokubaliwa na mahakama na wanayafungua tena. Katika shauri la tatu, wakili Msasa amesema uamuzi wa shauri moja hawajakubaliana nao wakati katika hatua za kukatia rufaa baada ya kupata mwenendo wa shauri na nakala ya uamuzi huo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.